Ikiwa hii leo ni Septemba 27, 2023, Zanzibar Multipurpose Terminal imetoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na kuzindua kwa shughuli zake katika bandari ya Malindi. Na nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa Zanzibar Multipurpose Terminal ZMT, kampuni tanzu ya AGL, imeanza kazi rasmi katika bandari ya Malindi mnamo Septemba 18, 2023. Ili kuashiria kuanzishwa kwake, ZMT ilikaribisha meli ya kontena MV. Zaidi ya makontena 300 yalishughulikiwa ili kuhudumia mahitaji ya uagizaji na usafirishaji wa kanda. Wito huo wa kwanza unaashiria kuanza kwa shughuli zetu mkoani hapa kwa lengo la kuboresha uzalishaji wa bandari na ufanisi kwa manufaa ya wananchi na uchumi wa Zanzibar. Chini ya masharti ya ushirikiano uliotiwa saini Mei 18, 2023, ZMT kufuatia utoaji zabuni, mchakato unaofanywa na mamlaka utatoa huduma za kuhudumia mizigo na baharini katika bandari kuu ya nchi. Miundombinu. AGL imejitolea kutekeleza mpango wa uwekezaji wa kisasa na maendeleo katika bandari ya Malindi. Kampuni inapanga kujenga bohari ya makontena nje ya bandari hiyo, jambo ambalo ni muhimu kwa ajili ya kupunguza msongamano katika kituo hiki cha bandari. Mkataba huu utaipatia nchi miundombinu ya kisasa yenye uwezo wa kushughulikia uagizaji na uuzaji wa nje kwa kufuatana na viwango vya kimataifa vya ubora, usalama na ulinzi. Kwa kuishia, ZMT imewachukua wafanyakazi 400 wa shirika la bandari ya Zanzibar ambao tayari walikuwa wakifanya kazi katika bandari ya Malindi, na kampuni imefanya mafunzo na kuongeza uelewa juu ya viwango vya ubora na usalama kuhakikisha maendeleo kamili ya wafanyakazi wote. Shukrani kwa uzoefu wa AGL katika kusimamia vifaa vya bandari, ZMT inalenga kujenga miundombinu ya kisasa yenye uwezo wa kuhakikisha mtiririko mzuri wa uagizaji na mauzo ya nje ya nchi kulingana na viwango vya kimataifa. Nikiendelea kuinukuu taarifa hii inaeleza kuwa bandari mpya inayoendeshwa na AGL. Nikiendelea kuinukuu taarifa hii inaeleza kuwa bandari mpya inayoendeshwa na AGL ya kwanza ya aina yake katika Afrika Mashariki kwa kampuni hiyo ni sehemu ya harakati zake za maendeleo katika kupanua huduma zake kote barani Afrika na kujumuisha nafasi yake kama mshirika wa usafirishaji wa bara hili. AGL inawekeza katika upanuzi wake kwa imani kwamba itachangia kwa kiasi kikubwa kuunganisha Afrika yenyewe na duniani kote. Sambamba na hayo, ZMT ndio waendeshaji wa kituo cha Malindi kilichopo Zanzibar, wanahisa wake wa kumbukumbu AGL, mhusika mkuu katika usafirishaji wa sekta ya usafirishaji katika Afrika, na Sega, mshirika wake wa ndani, wanaendelea kuifanya bandari ya Malindi kuwa bandari ya kigezo katika Afrika Mashariki, na mpango wa uwekezaji unatekelezwa ili kuipatia Zanzibar miundombinu ya kisasa, kulinda na kuendeleza ajira na ujuzi wa wafanyakazi wa kudumu na wasiokuwa wa kudumu ni moja ya mikakati na vipaumbele vya maendeleo ya jukwaa hili la bandari. Ni taarifa hiyo iliyotolewa na Zanzibar Multipurpose Terminal. Jina langu ni Ana Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.